Lengo la mkutano huu ni kuwakaribisha na kuwatambua rasmi wahitimu wa Chuo Kikuu Huria kama sehemu sasa ya wanazuoni wa Chuo Kikuu Huria. Kwa hiyo leo tuna mkutano huu, tumewaalika wanazuoni waliopo ambao wengi wao ni wahitimu wa nyuma na wafanyakazi wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, lakini pia tunawakaribisha wale ambao wanategemea kupata shahada zao katika mahafali yajayo. Katika mahafali hii tumepata mgeni rasmi, mzungumzaji rasmi ambaye ni Profesa Joshua Alabi ambaye ni mwanzilishi wa Chuo Kikuu Huria cha Ghana cha Lawe. Katika mada atakayozungumza na ambayo ndiyo mada kuu kwa siku ya leo, tunajaribu kuangalia ni kwa jinsi gani elimu masafa na elimu huria inaweza kuleta maendeleo au mabadiliko yatakayotupeleka kuelekea kwenye uchumi ule tunaosema uchumi wa viwanda au kipato cha kati. Kwa hiyo mada hii inatupeleka kutafakari ni kwa jinsi gani sisi kama Chuo Kikuu Huria cha Tanzania tutumie maendeleo ya kiteknolojia kurahisisha maendeleo ya elimu na kuyaharakisha, kurahisisha na kuharakisha na kuyafanya na kuifanya elimu iwafikie watu wengi zaidi. Mara nyingi nimekuwa ninauliza kwamba kwa nini elimu inakuwa kama watu wanaosafiri na treni, wote wakiondoka Dar es Salaam watafika Dodoma wakati mmoja. Ndani ya behewa lile kuna wenye akili sana, kuna wenye akili ya kawaida na kuna wengine ambao akili yao bado iko nyuma, lakini wote wanafika pamoja. Kwa nini? Na nimekuwa nasema kwamba elimu inatakiwa iwe kama mashindano ya marathon. Tunaanza pamoja, lakini aliye na haraka atafika kwanza, aliye na akili atawahi kumaliza, na ambaye akili yake bado iko inachelewa, basi atachelewa, lakini atafika. Hicho ndicho ambacho tunataka mkifikiri kwamba haiwezekani mimi niliyesoma chuo kikuu miaka ya 70 nikasoma uhandisi kwa miaka 4, hakuna kompyuta, hakuna kalkuleta, library, kila kitu ni makaratasi tu. Nisome uhandisi kwa miaka 4 sawa na mtoto ambaye anaingia sasa chuo kikuu ambaye ana kompyuta, ana simu janja, ana vitu vyote vizuri, anasafiri kwa haraka. Unajua hata usafiri nao umeharakishwa, kuna bodaboda. Enzi yetu hata bodaboda ilikuwa hamna. Watu walikuwa wanatembea kutoka Manzese mpaka Mlimani kuja shuleni. Sasa tena wanasoma nao kwa miaka 4. Tatizo liko wapi? Tatizo ni sera, tatizo ni sisi wenyewe maprofesa. Tunafikiri kwamba kusoma ni muda wa kukaa shuleni. Kumbe kusoma sio muda. Kusoma ni sawa tu na kula hotelini. Kuna anayekunywa chai kwa dakika 5, mwingine anakunywa chai ile ile kwa dakika 10, mwingine anatumia nusu saa. Lakini mwisho wa siku wote wamekunywa kikombe cha chai.
Mkutano wa wanazuoni unafanyika siku moja au mbili kabla ya wahitimu. Kwa hiyo hapa leo wapo watu wetu ambao wanafunzi wetu ambao wanategemewa kuhitimu katika mahafali hii ya 38 inafanyika kesho kutwa. Kwa hiyo tunakutana nao na kuwakaribisha rasmi kwamba wao sasa, kwa Kiingereza ndio tunasema wanakuwa ni members wa Convocation ya Open University. Watakuwa members wa Convocation pale tu watakapopokea shahada zao au vyeti vyao. Kwa kifupi ndio hivyo kwamba ni utaratibu tu ulio katika vyuo vyote kwamba walimu na wanafunzi wao wakishahitimu wanakuwa kwenye umoja fulani, na madhumuni ya kuwa na huu umoja ni ili kujenga ule mshikamano na kuweka heshima kwa chuo, kwa sababu kila mhitimu ana haki ya kujihusisha au kutambulika kwamba ametoka chuo gani. Akiwa na mafanikio mazuri, chuo kitakuwa na jina zuri. Akifanya vibaya, anakuwa anakiangusha chuo.
Kwa hiyo ni kama tunawekeana makubaliano kwamba sasa tumewaandaa vizuri, muende mkalitumie taifa kwa uadilifu, kwa sababu nchi yetu inawahitaji.